Bwana bwana, wale wasela mavi ambao wanajifanyaga hivi, Sabela bela bela bela, mnaona sasa, yaani ndio ujue kwamba wale jamaa wale wakule wale wako Madiba hawana akili, hawana akili. Mimi nikiongeaga, oh bwana jamaa naonea, si fala. Nadhani Msangi unanisaidia. Sasa hivi tunaanza kuposti matukio. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vipostiwi yani kipindi cha nyuma. Watu wanapigwa matukio, wanakaa kimya. Sasa hivi tunaposti. Tunamwona dogo amemuibia huyo. Dola 120, pasipoti, vitambulisho vingine vingine, alafu kaibiwa na nani? Mbongo mwenzake. Na walikuwa basi moja. Kamchukulia maelezo, baada hapo ameingia akawapigia simu wana matentini nini pale, sijui Mandela Bridge papa dogo anapita huku na huku, amemkamata, amemkaba, amemtia kipondo. Okay basi mmechukua hela, mmechukua sio mpaka pasipoti. Alafu akili walivyokuwa wana ile pasipoti wanachukua wanaenda kuichana. Yaani bora hata waitupe sehemu, lakini wanaichanaga ili kupoteza ushahidi. Alafu mnaniambia nyewe mna akili timamu nyewe. Oya, mimi nikiongea na maanisha, naongea reality, true story, kitu ambacho kinatokea na vinaendelea kutokea na vitu ambavyo watu wanavifanya. Mtakuja, mtatukana, mtaongea, mtasimanga, mtanini. Hapa babu hatukanwi mtu. Mimi naongea ukweli. Naongea ukweli. Oya nyie mapengo nyie mnaokula kula unga nyie mapengo nyie. Nyie mnaolala nje nyie. Hizi nyie ndio itikeli zenu hizi. Hizi nyie ndio itikeli zenu. Nyie ambao mnalala nje mnajifanya usalamavi mwingi. Nyoko nyoko. Nyie hizi ndio itikeli zenu hizi. Jobegi hizi nyie ndio itikeli zenu hizi. Wala matentini. Oya mwanangu, viongozi waende matentini 100% niko sure. Kati ya simu, pasipoti nini watavipata kule. Afu oya nyie vipi nyie wabongo? Inakuwaje tunaharibiana wenyewe kwa wenyewe? Eh? Hebu kwanza tukapate tangazo kwanza, huku tunacheza Sabela.
Haya sasa angalia sasa. Mshamrostisha mwenzenu, sasa hivi amekaa anahitaji msaada. Hii yote kwa nini? Mlikuwa mnataka kwamba jamaa afanane na nyie. Mmechukua iPhone yake wanangu, passport yake, dola 120 yake kama kila chake kinani. Eh? Oh, nyie mnakuaje wanangu? Mbona kavu sana? Afu mkiambiwa mnakuja mnatukana. Fyako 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 fyako. Oya, nyie tukana. Ngoja nivukofia kwanza. Nyie tukaneni. Tukaneni. Yaani sasa hivi mimi kila nikipata tukio mimi na sababu ni vitu ambavyo vinatokea kila siku hivyo. Kudadadeki. Afu watu mnauliza kwa nini watu wanatoka South Africa wengi wana mapengo. Ukimwona mtu ana pengo, huyo mvuta madawa. Hapa au aha. Ukiona mtu ana meno, mapengo. Mapengo, huyo mvuta madawa. Wapo wale ndio bahati mbaya ugomvi nini wamepigwa ngumi meno ametoka. Nadhani wenyewe mateja mnawajua. Haya. Haya. Na huyu jamaa ambaye ameficha sura huyu jamaa huyu mwenyewe huyu hapa huyu. Anajiona msela. Anajiona muuni. Kumbe mavi matupu. Huyu itakuwa na mapengo vile viafu huyu anakula unga inavyoonekana tu. Oya bro Msangi. Inabidi tupige vita. Yaani matukio haya yako mengi sana, watu wanashindwa kuripoti tu, wengine waoga nini, lakini watu yaani matukio yako mengi, yani mengi sana. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nataka nikabe. Sasa mimi mwenyewe mtoto wa town. Nimekaa, nyie mnasemaje? Nimeingia kwenye gari nimeinama, kila mtu karudi nyuma, nyie vipi? Hamna bwana brother nini? Mimi umri wangu mdogo lakini wananiita mimi brother. Hamna bwana. Oya. Oya. Ndio maana mimi nilikuwa naishi kama Osama bin Laden. Sababu wabongo kavu mimi najua kudadadeki. Najua. Najua kile kiwanja kilivyo. Yaani wenyewe kwa wenyewe kuharibiana na kupigana pigana michongo tu. Oya nyie. Nyie mnaolala nje, nyie mnakula kula madawa, mnajifanya mmenani, mnajifanya mmepinda nyie, afu mavi matupu mbele giza, muelewi chochote. Haya maisha ya ujue haya. Kuna uzee ujue unakuja, kuna kuchangiwa ujue. Kuna ulemavu ujue. Afu nyie mnachukulia poa tu. Mnachukulia poa tu. Watu kiwanja wameenda kutafuta maisha, wajaenda kurostishana hapo. Usalama huo ambao una faida, hauna kichwa wala miguu. Uingereza, Marekani uwezo kukuta mambo haya ujue. Watu wanapokeana ujue. Hamna mbongo anayemwibia mwenzake. Ushanielewa bwana. Canada wapi kote nishapi, hakuna mtu ambaye anamuibia mwenzake. Lakini South Africa mnajifanya mmevurugwa. Eti usalamavi. Na miendo yenu mkitembea hivi. Tafuta hela kijana, nyumbani wanakutegemea. Usalamavi hauna mpango. Njoeni mtukane sasa tena. Pumbavu nyie. Pumbavu zenu. Tanyooka tu. Narudia tena, kuweni kama Wapopo, kuweni kama Burundi, kuweni kama Nyarwanda, kuweni kama Waganda. Wanasaidiana, umsikii Mpopo kamkaba Mpopo mwenzake, umsikii Mburundi kamkaba Mburundi mwenzake, umsikii Mganda kamkaba Mganda mwenzake. Ila njoo kwa wabongo sasa. Wazee wa michongo sisi, kuibiana sisi, kudhulumiana sisi, kuchukuliana poa sisi, kurudishana nyuma sisi, kulogana sisi. Acheni zenu hizo. Nyie vipi nyie? Kavu tu.